Katika kaunti ya Baringo, wanafunzi wasichana kutoka shule za msingi za Chepkesin, Kamwetio, Kapturo, Chemoe na Tuluk wana sababu tofauti ya kutoenda shuleni kando na ukosefu wa usalama.
Girls here do not access, leave alone even they do not access it completely. There are not shops here, they are not being sold anywhere.
Hata sabuni, hata kila kitu yenye nanunuliwa hapa ni msituni.
Wenyeji wanalazimika kusafiri chini ya ulinzi kwenda miji mingine kununua bidhaa, kwani hamna usambazaji wa bidhaa ulioko eneo hili.
We are requesting the government, we need to put up a security camp here, and we are requesting an RDU camp or a GSU camp to be constructed here, and we have the land.
Na katika eneo bunge la Roysambu, wanafunzi wapatao 275 bado hawajajiunga na kidato cha kwanza, sawa na 65 ambao hawajajiunga na shule za upili daraja la chini.
Tukijaribu kuenda shule kujitetea huko, ticha wanasema hawana nafasi sahihi ya kuingiza watoto shule.
Sina nguvu yoyote, nahitajika viatu, bag na school uniform aingie kwa class.
Mwakilishi wadi wa Githurai pia ametaka madarasa zaidi kujengwa katika shule ya Githurai 45.
Hakuna haja mtoto alikuwa amefika grade 6, sasa anaenda junior secondary hiyo 7, lakini masomo yake imesimama.
Huko Kilifi, wito zaidi unatolewa ili kusaidia wasichana wa shule zilizoathirika na ukame kupata visodo ili kudumisha afya yao ya hedhi na kuepusha na mimba za mapema.
Wazazi wengi sana hawawezi kuafford kununua pads. Hasa hilo limekuwa donda sugu sana. Kwa hivyo serikali iangazie sana kuhusu mambo ya girl child na haya mambo ya umaskini.
Ukosefu wa visodo na maji shuleni, hasa maeneo yanayokabiliwa na ukame, unatishia afya ya wasichana wakati wa hedhi. Yanajiri haya siku chache kabla ya siku ya wanawake duniani. Ben Kerera, K24, Nairobi.